Baada ya ile kolabo kali kati ya Harmonize pamoja na Mbosso, sasa hivi Harmonize ametangaza project mpya na Mbosso, ambapo tunaona wakati Harmonize ametoa hiyo ngoma yake pamoja na Mbosso, tunaona alitoa tu official visualizer, na kwa namna moja jinsi ambavyo kolabo yao ilifanya vizuri zaidi. Sasa tunaona ametangaza video mpya kutoka hivi karibuni, na tunaona kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Harmonize amezungumza kwamba ndiyo ngoma ambayo imefanya vizuri kuliko au sio, kuliko ngoma yoyote mwaka huu. Sasa basi kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Harmonize na Mbosso wanataka kuja kutoa video mpya. Nadhani hii ni video ambayo itakuja kufunika video nyingine zote. Sasa kwa kujitamba huko, Harmonize ameposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akieleza kwamba anatamani kuja kutoa, lakini sasa hivi anasubiria mwezi mtukufu wa Ramadhani upite, na ambapo kitu ambacho nakiona ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ukipita, basi atatoa hiyo video, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi kitakatifu na watu hawatakiwi kabisa kuengage katika vitu fulani fulani, kwa sababu unajua kiimani, kwa ninavyojua mimi ni kwamba hizi nyimbo sometimes ni haramu katika dini, ambapo kuna moja mara nyingine zinachochea vitu fulani. Kwa hiyo tunaona anasema kwamba ngoja Ramadhani ipite. Sasa leo ameweza kuweka ujumbe wake akasema kwamba East Africa Most Streamed Song 2026 overall, kwamba hii ndio ngoma ambayo imestream kuliko nyimbo zote Afrika Mashariki. Akaandika leo featuring Mbosso 8.1 million on YouTube. Nobody done it this year. You guys did for us. Kifuatacho ATV video before next March Ramadan Kareem. Maana yake ni kwamba ndiyo ngoma ambayo inafanya vizuri kuliko ngoma nyingine zote. Kwa hiyo amesema kwamba baada ya Ramadhani ataachia hii project mpya. Nadhani itakuwa ni bonge moja la project ambayo watu wengi wanaisubiria kwa hamu, kwa sababu wangu wengi wanatamani kuona video hii itakuwaje, au sio bwana? Wengi wanajiuliza video itakuwaje, lakini kingine ni kwamba ni video ambayo itakuwa ni hit song, au sio? Kwa sababu tumeona kuna watu tayari washajipa ujiko kwamba tayari wametoa video bora za mwaka. Sasa Harmonize anasema jamani, tulieni, kwa sababu pale tunaona kuna director Kenny. Director Kenny yuko pale, na huyu director ndio director ambaye alikuwa anafanya kazi sambamba na Diamond Platnumz. Wamefanya kazi nyingi sana, na hata ile ngoma ya Quarantine iko bonge moja la ngoma ambalo direct yeye mwenye director Kenny. Sasa tunaona Mbosso sasa na Harmonize wameungana kuja kutoa video mpya, ambapo kwa upande wa YouTube video mpya, ambapo tunaona kwa upande wa YouTube ile official visualizer ina jumla ya viewers milioni 8,100,000 na iliachiliwa Disemba 26 mwaka jana 2025 na ikiwa na jumla ya likes 79,000 pekee katika YouTube. Lakini pia tunaona ndio ngoma ambayo imekuwa na stream nyingi sana. Kwanza ngoma hii imeweza kufikisha streams milioni 2,700,000 kwa nyimbo moja, imefikisha streams milioni 2,700,000. Hakuna nyimbo nyingine yoyote mwaka huu ambayo imefanya vizuri kuliko hii. Lakini pia katika upande wa YouTube, katika upande wa Audiomack, kumradhi, katika upande wa Audiomack Harmonize mwenye followers 636,000 ameweza kufikisha streams ya ngoma hii milioni 1,900,000 point nane. Of course 1,980,000 pengine naweza kusema hivyo. Kwa hiyo tunaona ni naweza kusema kwamba ni ngoma ambayo imefuatiliwa vizuri, lakini pia ni ngoma ambayo imesikilizwa zaidi katika upande wa Audiomack. Sasa basi, baada ya kuongea hivyo, maana yake ni kwamba kinachofuata sasa hivi ni video kali. Video kali, na kwa namna moja ama nyingine wengi watajionea video bora mwaka huu. Tunaona Diamond tayari ameshatoa ngoma yake na Tulizana.
Kwa sasa hivi kinachofuata sasa hivi ni kuweza kutoa ngoma nyingine ya Harmonize. Je, itaifunika ngoma ya Diamond? Mmoja kaandika kama huja mwingine sema number one artist in the country, kwamba artist namba moja Tanzania. Mwingine akasema Diamond. Zara Boy pass me the weed. Mwingine akaandika Bombo we Konde umefunga na kuswali kweli kaka. Mwingine sema I believe in you Konde Gang, hajawahi taja bei ya nguo yake. Mwingine akasema kwamba K-Boy King Konde, toka urudiane Kajala sasa hivi akili zako kama Amara. Yani maana yake tangu arudiane na Kajala akili zake ni kama Amara, kwa sababu vitu anavyovifanya kikweli ni tofauti kabisa na yule Konde ambaye tulikuwa tumemzoea. Mwingine akaja hapa akatoa maoni yake akasema Big Hamo drop another banger my brother. Mwingine akaandika Konde Boy number one African na TZ let's go. Vipi lakini shemeji yetu Kajala jambo Ramadhan Karim. Mwingine akasema kwamba okay, comment hii wafikie haters wote. Oya, huyu kumbe kiumbe zaidi ya Predator. Achana na hii ngoma ipo na Mbosso. Hebu nenda katafute single, kuna sehemu anakuambia I don't know who is real to me. Alafu huyu Mbosso nenda akamsikilize kwenye shida, anakwambia hivi zikiungana haba na haba ndo kilo inatosha, ndo maana zimeungana hapa. Kwa hiyo ni hatari sana, ni hatari kuliko hata Predator, na usio kama mshaangalia zile movie za Predator za Arnold Schwarzenegger. Mwingine akasema kwamba I love this, I love verse ya Konde iko realistic sana na current situation, kwamba verse ya Konde ya Harmonize ina uhalisia sana. Alielewa caption tafadhali. Mwingine kaandika outfit iko poa sana Harmonize. Konde Boy tuletee kitu kipya, hamu akina Kajala ananipa mashavu. Mwingine akasema kwamba Zara Boy hatari sana hapo kwenye kifuatacho ITV, ungetoa ITV ungeweka furaha. Mwingine akasema kwamba okay, akaandika Harmonize umefunga kweli, why is he dressed like a homeless, kwamba kwa nini na dress kama homeless, mtu asiyekuwa na makazi. Kwa hiyo ametangaza vita, tangaza vita kweli kweli. Na natamani niangalie vita itakuwaje, kwa sababu watu wanataka kujua hii video je, inaweza ikaifunika video ya Diamond Platnumz. Na tunaona Diamond Platnumz ndio msanii pekee ambaye sasa hivi ndio anashika number one on trending, na tunaona video yake na viewers wengi. Kwa hiyo pengine labda atakuja kuvunja rekodi ya Harmonize pamoja na Konde kwa namna moja ama nyingine tunatarajia kitu kama hicho. Anyway, sina maneno mengi, ni kuachie mpenzi mtazamaji, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.